We have buried enough and we are tired. Tired of mourning, tired of waiting, tired of being silenced. The Intergenerational Women Caucus stands in full solidarity with Right Honorable Raila Odinga's call for a national conversation. Good afternoon, ladies and gentlemen, and distinguished members of the press. Karibuni sana, you are welcome. Before you is the Intergenerational Women's Caucus, whose coordinator I am. Our mandate is why women must be at the heart of the national dialogue. Fellow Kenyans, our country, Kenya, is hurting. Our hearts are heavy. The protests ignited by the 2024 Finance Bill, Ojwang's death, Saba Saba commemoration, and the subsequent senseless loss of innocent lives through police brutality have left wounds that words can scarcely heal. Behind every number is a broken family, a mother clutching the last photo of her child, a wife whispering prayers at a grave, young girls waiting for fathers who will never return, sisters weeping beside fresh soil, and entire households devastated by loss that no one should have to endure. We have buried enough, and we are tired. Tired of mourning, tired of waiting, tired of being silenced. The Intergenerational Women Caucus stands in full solidarity with Right Honorable Raila Odinga's call for a national conversation. Because truth be told, Kenya cannot begin to heal unless those who carry the heaviest burden, women, are allowed to speak, to lead, and to shape who are left to pick up the pieces of a broken nation. And yet, we remain sidelined in the very conversations meant to rebuild it. We have carried the weight of grief and loss, losing sons, daughters, lovers, siblings, each one a life that mattered deeply. We have endured economic exclusion, watching opportunities pass us by, even as we carry families on our backs. We have fought against political marginalization, our voices often dismissed, even in rooms where our future is being decided. We have survived gender-based violence, made worse by the unrest, our bodies turned into battlegrounds. We have labored in unpaid care with no rest, no support, no recognition. And we have witnessed the power of women dimmed by intergenerational divides, where the wisdom of the elders and the fire of our youth not allowed to meet. This is no longer just a women's issue. It is Kenya's wound, and the healing must begin with us. The national conversation must not become another elite round table wrapped in rhetoric. It must be a space of truth and transformation, where women, young and old, from every corner of our country, Kenya, have an equal voice. It must be action-driven, where promises turn into policies and lived pain is met with real change. It must be safe, ensuring women can participate without fear of violence, silencing, or tokenism. Most importantly, it must be intergenerational, where age is not a barrier, but a bridge. We cannot build a new Kenya with the same old bricks of exclusion and injustice. Women's stories, struggles, and solutions must not be sidelined. They must be the soul of this national rebirth. And so, we make this heartfelt plea to the nation, its leaders, its citizens, its sons and daughters. Let us rise together behind a dialogue that places women at the very center of the nation's healing. Let us protect them, especially in times of unrest. Let us invest in the lives we have lost by ensuring no more mothers are forced to bury their children. We speak today with pain in our voices, but also with power in our hearts. We know what this country can become if only it listens to its women. Enough is enough. The time for reckoning, for remembrance, and for rebuilding, led by women, is now. Remember, a nation that excludes its women is a nation that buries its future. Thank you. Naomba kwa heshima kuu niseme kwa lugha ya Kiswahili ili nchi nzima iweze kuelewa tunachokisema. Walio na mimi ni Intergenerational Women Caucus. Tuko hapa kwa minajili ya kuwauliza Wanakenya wote wawape fursa akina mama wapate muda wa kusemezana na kuhusishwa katika uongozi ili kila mtu aweze kujumuika. Akina mama ndio hubeba mzigo wa changamoto zinazopatikana. Tunachokisema ni kwamba akina mama wahusishwe katika mazungumzo na katika uamuzi na kuendeleza Kenya kupata amani na uendelezi. Nchi yetu ilikuwa zaidi kwa muda huu wa maswali kutumia Kiswahili ili kila mtu kwenye nchi apate kuelewa tunachokizungumzia. Asanteni. So currently, each woman represents a home, and a home represents a community from where we come from. So we are having conversations that are beginning to calm down the temperatures. I'm sure you will admit that the temperatures have been significantly high. And without speaking to each other, without listening to each other, we're not getting anywhere. And so where we stand and in our own capacities, we are having conversations in our little communities, starting from our individual homes, with our Gen Zs, with our husbands, with our brothers, with our neighbors, Nyumba Kumi. So slowly, we would like to build this momentum to have a national conversation. But from where we stand, we are starting the conversations from our individual homes and moving forward.
Unaona vijana wetu kutoka nje hawakuelezei, lakini sasa hii tukianza peace kwenye nyumba zetu, watoto wetu wote tukiwaeleza, na kila mtu atakuwa na heshima ya kujua ni kitu gani. Maandamano si mabaya, lakini tunataka tuanze peace ndani ya nyumba zetu. Kwanza ingie kwenye akili, ikitoka kwenye akili ikiingia kwenye roho, Wewe umekuwa na peace. Hiyo ndio sisi tulikuwa tunaomba.
Na zaidi ya hapo, umetajia uongozi. Tunawaambia viongozi wetu pia waje wateremke chini ili waweze kusikiza. Maanake kila mtu akisimama na hard stance, hatuwezi kusonga. Kwa hivyo tumesikia wanavyosema na tunaambiwa tuangalie watoto wetu, lakini kunacho ambacho watoto wanasema, kuna sababu zao. Tunasema wasikizwe. Wengine wanasema, kwani kufikia sasa hawajamaliza kusema? Wamesema ndio, lakini mara nyingi ukisema kwa hamaki haueleweki. Tunataka watu watulie, waseme kwa utulivu na kuwe na some order.
Ukizungumzia kuwa na order, baadhi ya vijana ambao wakisema kwamba haya mazungumzo yamekuwepo kwa muda mrefu, lakini matunda yake huwa hatuyaoni. Kingi ambacho wanataka kufahamu zaidi ni kwamba kitu gani ambacho kinaweza kikafanya haya mazungumzo hususan kati ya vijana na uongozi wa taifa. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikawa cha utofauti na yale mengine ambayo tumekuwa tunayashuhudia kwa muda mrefu sasa.
Kabla sijawaruhusu wenzangu kuchangia, la kwanza, hatutumii wanasiasa, na kama unavyoona hapa hakuna wanasiasa. Kwa hivyo, la mwanzo ni kuepukana na kutumia mazungumzo yawe kama chombo cha siasa. Hatuzungumzii siasa, tunazungumzia maadili, tunazungumzia changamoto za nchi. Hilo ndilo la kwanza. La pili, tumewachukua watu kutoka kila kataba la nchi, na ukiangalia ni intergenerational, yaani kumaanisha wachanga, katikati na wazee. Na pia tumesema tumeanzia mazungumzo manyumbani, tukiendeleza kukuza haya mazungumzo. Huo wakati wa kwanza, maanake mara nyingi haya mazungumzo yanapelekwa kuwa na viongozi, alafu wanakuja wanatueleza walichokizungumza. Wakati huu tunabadilisha, tuzungumze sisi, alafu tuje tukasema mazungumzo yako hivi na hivi ndivyo tunasema. Waangalie changamoto gani zaweza kuangaliwa na kubadilishwa. Sijui kama wenzangu wana lolote la kuongezea.
Na tungependa vijana wetu wahusishwe katika huo mazungumzo, ndio kusikuwe na habari tofauti tofauti. Wakuwe hapo ndani tu ndio wakuwe wanajua ni nini kinazungumzwa.
Na hiyo ndio tofauti, kwamba wakati huu vijana, kina mama, na Sana sana vijana wawe katika mazungumzo hayo.
wakuwe ndani ya mazungumzo.
If you were attentive, my first words said our mandate is for the women to be at the heart, because women are gentle, women are the centerpiece, women are the driving force. When you're in the center, as a mother, as a sister, as a wife, you bring that sense of balance. So it can be led by the youth, but with the women at the heart. We shouldn't be sidelined. We shouldn't be left out to be updated only. We will be part of it, we'll be the center of it, but guiding the process. Because where a woman is, there is balance, there is peace. We're saying we have been left out many times, been sidelined, been excluded. So this time round, can we be at the center? As our youth take the forefront, we need to be at the center. It helps to balance things and to balance them.
Kwa jina naitwa Veronica Maina, natoka kaunti ya Murang'a. Kuhusu swali lako, umeuliza kama haya mazungumzo yanapelekwa kwa nani? Haya mazungumzo tunayatuma kwa wamama, kwa youth, kwa wazee, kwa family, kwa sababu vijana wetu ambao wameuawa na wazee wetu na ndugu zetu na kaka zetu, kila mmoja anatoka kwa boma fulani. Hata nyinyi mahali mko mmetoka kwa boma fulani.
Aidha umetoka kwa baba na mama, ama umetoka kwa baba peke yake, ama umetoka kwa mama peke yake, lakini kuna mahali ambapo umetoka. Tunaomba haya mazungumzo ama hii message tunatuma kwa wamama wote kwa Kenya kwamba tuongeleshe watoto wetu, tuwafanye wa calm down juu so far hakuna kitu imefanyika. Tuongeleshe watoto wetu kutoka nyumbani, kwa sababu kutoka nyumbani ndio kila kitu kinaanzia. Kukiwa na peace nyumbani, kwa serikali kutakuwa na peace, kila mahali kutakuwa na peace. Tuanzie nyumbani, tuanzie kwa wamama, na ndio maana tumekuja kama wamama. Hii message iende kwa wamama, kwa wazazi, kwa Gen Z, kwamba tunataka mazungumzo. Mahali imefika, hatutaki tena vijana wetu wauawe, hatutaki bwana zetu wauawe, hatutaki vifo tena, hatutaki kuzikana tena, tumechoka. Tunataka tu mazungumzo na yaanzie kwa wamama, kwa sababu mama, vile mmesikia, mama ndiye center wa kila, mama ndiye ako na center ya kila kitu. Ikianzia nyumbani, ukiongelesha mtoto wako asubuhi, ukiongea na yeye, kupanda kutoka chini mpaka juu itakuwa sawa. Tunafikiria itakuwa sawa. Kwa hiyo ujumbe huu tunautuma kwa wamama wote wa Kenya kwamba tukuje pamoja, tuseme enough is enough. Watoto wetu wamezikwa wengi. Asante.
Natumai hayo maswali yametosha kwa sasa. Tunashukuru sana kwa muda wenu na kuwatakia wakati mwema.
Labda ya mwisho, napenda kujua mko kikundi hiki Kenya, mko hivi peke yenu ama kuna wengine mahali ama